Karibu tena. Tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC imemulikwa tena na kamati ya bunge la kitaifa baada ya kupeana huduma za bima ya afya kwa walimu kwa kampuni ya Bliss Healthcare na Minet Insurance, kampuni ambazo zinaonekana kuwatapeli na kuwanyanyasa walimu kupitia huduma za bima, hali ambayo imewalazimu walimu nchini kushindwa kupokea huduma za matibabu kufuatia gharama ya huduma hizo. Anavyotuarifu mwanahabari wetu wa bungeni Emmanuel Kilongi, kamati hiyo inaitaka Wizara ya Elimu kufika mbele yake siku ya Alhamisi kutoa maelezo ni kwa nini wanafunzi waliweza kupokea matokeo ya mtihani wa darasa la nane yenye dosari. Kwa mengi zaidi, huyu hapa Emmanuel Kilongi.
Alipofika mbele ya kamati ya elimu katika bunge la kitaifa, wakurugenzi wa kampuni za kutoa bima ya Bliss na Minet Insurance Sammy Muthui walikuwa na wakati mgumu wa kuelezea jinsi kampuni hiyo hutoa huduma za bima kwa walimu baada ya kampuni hiyo kupewa zabuni ya kutoa huduma za bima kwa walimu kote nchini na tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC.
So I, Sammy Muthui, do swear that the information I shall give before this Departmental Committee on Education on the matter under its consideration shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God.
Is it in order, Chair, for the CEO to continue misleading the committee when in his own presentation he never talked about quality assurance of the scheme?
Okay. So, Chair,
Muthui, kindly answer that.
Yes.
Yes.
I think, Chair, to answer the member, of the honorable member, is because we didn't bring up quality assurance because we were sticking our answers to the actual questions. But we do have quality assurance, and in fact, the team have come up with are all medics. They do what you call care management. However, indeed, because of the sheer volume of cases, there will be slips.
Wabunge Malulu Injendi wa Malava na Nabii Nabwera wa Lugari wakionyesha kero lao kufuatia maisha magumu ambayo walimu nchini hupitia wakati wanatafuta huduma za matibabu. Wabunge hao wakihoji kuwa baadhi ya walimu hunyimwa huduma za matibabu wanapopungukiwa na fedha za kulipia matibabu, huku kampuni hizo zikitinda kulipia gharama hiyo.
And a minute. Can discharge or radiology summaries or reports take 3 days when someone has been discharged? Thank you, Chair.
Thank you, members. We want to be very brief. We have a lot.
Chair, as we are here, a teacher who is watching us has said this last week, and he is willing we quote his name. Last week, a doctor told me I could not be given laboratory test because I'm capped at 1,300 shillings. He has deducted 500 for consultation. The remaining 800 cannot allow him to go to the lab. So the man is left for hell.
It is actually one of the hardest problems teachers are facing in this country. And I want to ask members that, as you've seen in your messages, they are up to date on issues. And before I make a decision, first of all, we have to have the CEO on oath. This oath shall be prescribed now, and it will actually, in the next sitting when you come, it will not actually require you to take another one.
From my own sources, I would want to know from Bliss and MKL why they are not one and the same person and why they are presenting themselves differently when they know very well they are one and the same person.
The issue that there is, taking one whole week to go to theater, the late discharge of 3 days, I would say this is truly unacceptable.
Mbunge Nabii Nabwera wa Lugari pamoja na wanachama wa kamati ya elimu katika bunge la kitaifa wakionyesha kukerwa kufuatia maelezo kutoka kwa kampuni ya Minet Insurance.
Thank you, Chair. Chair, as a committee of parliament, the public as well as the whole house depend on us to oversight what happens in the education sector. Chair, we have a responsibility to the Kenyan teacher who is supposed to be served by Aon Minet. Chair, more importantly, the quantum of 53 billion, when we don't even have enough money for education capitation.
We take measures to correct that through retraining, through re-education of the service providers to Reconfirm to them that they are doing the wrong thing. Scheme rule.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Julius Melly aidha amesema kuwa kama kamati wamemwandikia waziri katika wizara ya elimu Ezekiel Machogu kufika mbele ya kamati hiyo kueleza ni kwa nini wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la 8 uliokamilika na matokeo yake kutangazwa hivi karibuni walipata matokeo yenye dosari.
KCPE issue is an issue that has gotten aback. To also the Committee of Education, we have invited the CS to come before this committee and brief us exactly the cause of the errors, the cause of the myriad of mistakes, the case, why we had a school having almost the same marks, and why some students who scored 75, one is 75A, another one 75 of B minus.
Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, majengo ya Bunge, Nairobi.